Sema hivi eti Mang'opo hapo. Mimi Muhammad Mpwili kwa sasa nipo Kilwa Miteja, ingawa tumeshajibu sana, lakini ndio hivyo, utafanya nini?
Kwa sababu mzee wa Mang'opo yupo hapa, hizo ndo nyanja zake.
Ndio nyanja zake.
Karibu tafadhali.
Asante sana. Miteja. Miteja hii ya Kilwa,
Miteja Kilwa.
Miteja
Kilwa.
Miteja wa Kilwa hii. Ahmadi inafika huko radio?
inafika Kilwa Kivinje itakuwa miteja. Watu wanapiga simu, wanatuma message kutoka Kivinje Masoko.
Miteja ni njia ya kwenda Dar es Salaam kule karibu na Somanga Somanga kule. Ndugu yangu huko uliko, mimi nilikuwa naishi hapo Songo Songo hapo Kilwa Kivinje, Masoko, Somanga, njia nne, humo mote ni sehemu zangu. Huko imani ya mang'opo imejaa kibao sana. Lakini ndugu yangu, hakuna kitu hichi cha kuitwa mang'opo, cha kuchukua fedha kwa njia ya kutatanisha, hilo halipo. Isipokuwa kama unaona hali hiyo inatokea, basi tulia, fanya uchunguzi, ujue hizi hela zinakwenda wapi na zinatoka tokaje. Na kama zinakutoka, kama unafanya biashara, hakikisha kwamba uangalie kwamba kila utakachonunua andika, hata kama ni kitu cha shilingi 100 andika mpaka jioni, piga hesabu kwamba umetumia shilingi ngapi. Je, umezalisha shilingi ngapi na ulichotumia je kinaendana? Basi unaweza ukagundua ndugu yangu kwamba unatumia hela nyingi kuliko uzalishaji, ama unaweza ukaona kama matumizi yako na uzalishaji unaenda sawa sawa. La sivyo utaenda kwa waganga wakakuchukulia tena fedha, wakakutengenezea bahasha, wakakuwekea vijiwe viwili vitatu, wakakwambia nenda kaweke kwenye biashara, wakakuchukulia 150,000 ambayo ilitaka uongezee biashara. Asante.
Naam, asante sana Mzee Nambinyika.